Mungu wa rehema na neema, uko peke yako Bwana, haufananishwi Bwana, haulinganishwi. Wewe ni mponyaji na umesema ni mponyaji uliye karibu. Baba, asante kwa ajili ya dada huyu. Wewe peke yako ni Mungu mweza. Ninavunja kila ripoti, navunja kila ripoti, navunja kila ripoti iliyoumiza moyo wake, ikaumiza maisha yake, na kuanzia sasa nachukua mamlaka Bwana ulionipa, ninang'oa kila pando shetani uliolipanda, naling'oa, ninang'oa kila pando, ninang'oa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Shetani umeshindwa, shetani umeshindwa. Nimekukosesha nguvu zako, nimekukosesha nguvu zako shetani. Baba, natangaza utakaso, utakaso wa kimbingu. Baba, unajua unayo operation yako Jehova, ninajua Bwana ni mkamilifu Bwana. Jehova, shuka ukahudumie dada huyu, amefika katika njia panda Bwana, macho yako yameinua kwako, maanake kwako kuna uzima, kwako kuna kufarijika, kwako kuna nguvu, kwako kuna madawa yaliyostahili Yesu. Na kuanzia leo anza kufanya dozi kwa ajili yake. Wewe ni mwaminifu Bwana. Asante Bwana kwa sababu utaenda kutenda. Asante Yesu, utaenda kutenda mwenyewe. Kamilisha kwa utukufu wa jina lako Baba. Asante Mfalme wa amani, Mungu ishiye milele, wewe ni Mungu. Asante kwa ajili ya mama huyu Baba, kila vita anavyopitia, kila hali ya uchungu anayepitia Bwana, kila hali ya kudhalilishwa Mungu, kila ufalme ulioinuliwa kinyume, kila magonjwa, nang'oa kila hali, ninang'oa kila hali Baba, natangaza ushindi na kuanzia leo Bwana Yesu, natangaza ushindi katika maisha yake Baba, mpatie amani, achilia amani Yesu, achilia amani katika jina la Yesu. Asante Mungu, wewe ni mwaminifu. Ponya Bwana mtoto huyu, kila maradhi na magonjwa hayana mamlaka. Baba, asante, wewe ni Mungu mwaminifu. Bwana, tenda kwa utukufu wa jina lako Mfalme. Asante Baba, ninakushukuru, ninakuhimidi na kutukuza. Asante kwa sababu ya mambo makubwa uliyotendea dada huyu. Naomba Bwana, hata kuna mengine Jehova, naomba ukayatende mwenyewe. Asante kwa ajili ya uaminifu wako, asante kwa ushindi wako Baba, asante kwa uponyaji ambao Bwana umetenda kwake Baba, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu Baba. Nakushukuru kwa ajili ya ndugu huyu. Kila roho nakamata, kila ufalme wa giza nakamata, kila anga ya confusion katika jina la Yesu, mumwachilie kila vifungo, kila vita, kila vita vikaondoke maishani mwake. Baba, naomba ukamtetee ndugu huyu, ukampiganie, hataweza peke yake Mungu, lakini ukiwa naye Bwana, ukiwa Huyu mama hata simjui, sijawahi muona, lakini alinipigia simu. Huyu mama kama mnamjua, ni yule alifiwa na bwanake pale chini. Yaani mtu alikuwa mzima lakini anaregeshwa kiwete. Lakini niko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ninayeomba si Mungu wa kubahatisha. Na nasema huu ni mkono wa mwanadamu. Dada, ulianza lini? Mama usilie. Usilie tu, chukua imani. Sawa? Ni dadako? Eh? Oh, ni wifi yake. Okay. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema hivi. Unajua Mungu ni mwaminifu. Huyu mama aliniambia alijaribu kufika hapa, lakini vikwazo, anasikia pale hautaenda, pale hutakanyaga, ile kanisa hautakanyaga. Sisemi uongo, nasema kweli. Huyu mama ako na watoto ni wangapi? Watoto ni wawili. Ulikuwa mzima kabisa? Eh?
Kabisa.
Eh?
Nilikuwa mzima.
Aha. Naomba ushuhuda wako kidogo tu kwa ufupi.
Nilikuwa mzima. Nikaolewa 1990 na nikawa na shida ya kupata watoto na napata mimba zinatoka. Lakini 2013 nilipokuwa hivi nikapata msichana, mtoto msichana wangu mkubwa.
Kwa hivyo ulipata first born ukiwa katika hii hali chini.
Hata madaktari walikuwa wanaogopa. Lakini nikapata huyo mtoto wa kwanza, karudi nikapata wa pili 2015. Tukakaa na mzee juzi tu ndiye alikuja mwezi wa 4.
Yaani mzee alikuja nyumbani lini?
Mwezi wa 4.
Mwezi wa 4 mwaka huu.
Na tukawa naye vizuri, akarudi.
Alipotoka hapa akarudi Nairobi.
Akarudi Nairobi akaendelea na kazi. Lakini kuendelea na kazi akawa sasa anasema kwamba hajisikii sawa.
Alianza tu hivyo hivyo.
Hivyo hivyo mguu tu. Kuna babake alikuwa amepass mwaka uliopita. Wakati alienda kumtoa kwa mochari nje ya asubuhi yake kuoga, akakutwa kwa mguu.
Alipokuwa ametoka bathroom, aliona tu mguu umemvuta.
Imemvuta nyuma.
Imemvuta nyuma.
Lakini alichuchumaa akarudi kwenda kutoa babake mdogo. Akamleta nyumbani, lakini mguu ilikuwa imefura tayari.
Hivyo tu.
Hivyo tu.
Na alikuwa mzima kabisa.
Na alikuwa mzima, hata alikuwa anakuja naye ikiwa hivyo. Juzi tu mwezi wa juzi tu ni mwezi huu, ni Mwezi wa 5 tarehe 25 ndiye alipasi.
Mwezi wa 5. Akaenda tu.
Alitoka tu kwa nyumba.
Unasikia shetani vile ni Mungu.
Tu nje. Watu kunini akaanguka akaaga hapo.
Amen.
Akiwa mzima hivyo.
Tunaye Mungu mwaminifu. And devil is a lie. Devil is a lie. Imani ya watu wa Kiriro, nataka muinue kwa ajili ya huyu mama. Awe ni ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni mateso ya Ibilisi. Na hii miguu ilianza vipi?
Miguu ilianza wakati tulileta mtoto Msamuli Kiriri. Tulikuwa na watu wawili walikuwa wamekufa Nairobi. Tukaenda kwa mkutano, tukamaliza wa nini na mwingine wa Mwarungu. Na huyu wa Msamuli alikuwa sasa naye amepasi. Tukaenda kwa watu wote wawili. Tukakuja tukaleta huyo wa Mwarungu, huyo wa Msamuli tukamleta. Kesho yake tukazika yule wa Mwarungu, ndio tukakuja huyo wa Msamuli. Si mimi sikurudi Nairobi, hapo ndio ikaanza 2010.
Anza tu hivyo.
Kaanza tu hivyo.
Bwana asifiwe. Ndio nasema kwamba Mungu hajashindwa na lolote. Hii ni mitego, na aliyetega hii hali ataibeba mwenyewe. Kuanzia sasa, katika jina la Yesu, wakuache ulie watoto wako.
Simameni kanisa, tuingie kwa maombi kwa ajili ya huyu mama. Tunaye Mungu asiyeshindwa. Pate tu worship tufupi, tualike Roho wa Bwana, na Mungu ni mweza wa yote. Naomba tufungue moyo wenu kwa ajili ya huyu mama. Mateso, hawezi kutembea, ako na watoto wadogo. Mume ndio huyo amekufa tu bila kuugua, lakini Mungu ni mwaminifu. Wacha tuseme Mungu amemwacha na sababu. Haleluya, haleluya. Dada, naomba ukainue imani yako ya uponyaji. Na kuanzia kilele katika moyo wako, kataa imani. Mwambie shetani imetosha. Akusanya jambo gani? Asante Yesu. Angalia. Bwana haujabadilika. Wewe ni jana, leo na hata milele. Bwana haujabadilika na hautabadilika. Baba, katika hii hali ambapo mama aliingizwa na ibilisi shetani, nachukua mamlaka Bwana ulionipa, naanza kuvunja, ninaanza kuchoma kila pango Bwana usilolipanga wewe, ninaling'oa kwa mama huyu katika jina la Yesu. Kila mishale iliyoinuliwa, kila mishale ulioelekezwa katika mwili wako, katika jina la Yesu. Baba, nabomoa kila madhabahu ya giza, nabomoa kila madhabahu ya uchawi, madhabahu ya uganga, madhabahu ya ushirikina, madhabahu ya ushirikina, ninayaachilia moto katika jina la Yesu. Natangaza kuanzia sasa, adui anza kukusanya vyombo vyako kwa jina la Yesu. Anza kukusanya vyombo vyako. Naachilia moto kwa mama huyu, naachilia moto ushindi, naachilia moto ushindi. Adui anza kung'oa vitu vyako. Nimeviona vitu vyako ulivyobebesha mama huyu, havina uwezo, havina mamlaka, havina nguvu. Nimeziparalyze katika jina la Yesu. Shetani umeshindwa. Toka. Nimesema uondoke. Pepo ya nyoka wewe. Wewe pepo nyoka ondoka. Pepo nyoka ondoka. Pepo nyoka ondoka. Pepo nyoka ondoka. Nimesema uondoke. Ng'oa vitu vyako ulivyovipanda katika mwili wa mama huyu. Nimesema uondoe vitu vyako. Wewe pepo ya nyoka ondoka. Baharini natuma moto. Nchi kavu natuma moto. Katika pango ninatuma moto. Ninatuma moto. Moto usiozimika. Achilia mwili wa mama huyu. Nimesema anza kung'oa vitu vyako. Shindwe katika jina la Yesu. Anza kuondoa vitu vyako vyote hapa. Nimesema anza kuondoa mwenyewe. Anza kung'oa. Ng'oa. Ng'oa kila kitu. Ng'oa. Nimesema ng'oa. Kwa jina la Yesu, ng'oa kila kitu ulichokipanda kwa mwili wake, ng'oa. Ng'oa pepo, roho za devil worshippers. Hamna mamlaka. Uchawi, uganga. Toka. Hiyo njama mlipanga, hiyo uwanja mlipanga kuumiza mama huyu, kuanzia sasa moto hautazima moto. Kusanyeni vyombo vyenu.
Moto hautazima. Nasema moto hautazima.
Naachilia moto Baba, naachilia moto.
Moto hautazima. Moto usizime.
Kila upinzani wote.
Na uachilie mara 770. Na uachilie mara 770, huu moto hautazima. Kusanya kamba zako zote ulizomuunganisha nazo mama huyu, kila kamba, kila kamba, kila kamba. Haya, out in the name of Jesus.
Kichwa hiyo
Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. In the name of Jesus. Imetosha. Kila kamba kusanya moto. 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 Kwa jina la Yesu. Moto. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Haya, out. Out. The name of Jesus. Out. Haya, ondoka. Nimesema muondoke. Nimesema muondoke. Mwachilie. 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 Fungua. Fungua. Fungua maisha yake. Nimesema fungua maisha yake. Nasema fungua maisha yake. Nasema fungua maisha yake. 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 Nimesema fungue. Nimesema fungua maisha yake. Fungua maisha yake. Nimesema fungua maisha yake. Nimekuzingira na moto. Nimekuzingira na moto. Nimekuzingira na moto. Nimekuzingira na moto.
Zingira moto, zingira ukuta wa moto.
Na kunyesha damu ya Yesu sasa. Na kunyesha damu ya Yesu. Damu. Na kunyesha damu ya Yesu. Damu ya Yesu ya utakaso. Ya utakaso.
Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu ya utakaso. Damu ya Yesu ya utakaso. Ushindwe shetani. Nimekukosesha nguvu zako pepo shetani. Hakuna uwete hapa. Hakuna uwete hapa. Natangaza huyu mama atasimama tena na atalea watoto wake kwa amani katika jina la Yesu. Haitajalisha mlichukua mume wake, haitajalisha mume wake mlimchukua, lakini huyu natangaza atakufa, ataishi. Ng'oa vitu vyako, kila kitu, kila kitu. Nimesema ng'oe mwenyewe. Ng'oa kila kitu, ng'oa, ng'oa, ng'oa kila kitu, ng'oa kila kitu, ng'oa kila kitu. Nimesema ng'oa kila kitu. Hii miguu inatangaza itaamka. Hii miguu itasimama, hii miguu itasimama kwa jina la Yesu, itasimama. Mizigo yako ondoa, ondoa, ng'oa, ng'oa, ng'oa mizigo yako, ng'oa mizigo yako kwa jina la Yesu. Huna mamlaka, huna uwezo shetani, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila kamba zote unazikata, kata, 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 kata kila kamba. Hizo beti za kipepo, beti za uchawi na uganga, beti za uchawi na uganga, kwa jina la Yesu.
Ila unaweza Baba, shuka na nguvu zako Baba, shuka.
Shetani umeshindwa. Nimebomoa falme wa giza. Nimeingia mahali walitengeneza hilo jambo. Nimeingia hapo. Ninamnyanyua huyu mama. Ninamnyanyua kwa utukufu wa Bwana. Ninamnyanyua kwa utukufu wa Bwana. Nasema ninamnyanyua kwa utukufu wa Jehova, kwa utukufu wa Bwana, kwa utukufu wa Jehova, katika jina la Yesu. Ondoka wewe pepo shetani. Wewe nani umemtesa hivyo? Wewe nani? Huna mamlaka. Wewe nani? Tamka kwa jina la Yesu. Imetosha hii mizigo uliobebesha mama huyu. Imetosha. Eh? Eh? Nani? Kwa jina la Yesu. Nani wewe? Nyoka. Eh? Nani wewe? Eh? Tamka katika jina la Yesu. Afungue, fungua huyu mama. Nimesema imetosha, fungua huyu mama. Imetosha, fungua huyu mama. Imetosha, haitajalisha ni nani. Nimesema uachilie huyu mama. Kila kitu, kila kitu ulichomuunganisha nacho, kila roho, kila roho, kila roho, kila roho, imetosha, imetosha, imetosha.
Haijalishi iko kwa tumbo. Nayeyusha kila roho, nayeyusha kila ufalme, ninauayusha kila pembe, ninaziyeyusha katika jina la Yesu. Shetani umeshindwa, huna mamlaka na huna uwezo. Pepo shetani, huna uwezo na huna mamlaka. Pepo ibilisi, umeshindwa, umeshindwa, umeshindwa. Moto, moto, uchawi, moto, moto, toka! Una uwezo, toka, toka! Moto, moto, moto katika jina la Yesu. Moto, moto, moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Shetani una uwezo na huna mamlaka. Nimesema fungua mguu, hiyo miguu utaifungua yote, utaifungua. Nasema utaifungua, haitajalisha imechukua muda, haitajalisha imechukua muda. Haya, anza, anza kuiachilia, anza kuiachilia, moto hautazima katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Moto, natangaza moto kwa jina la Yesu, Machache juu yake. Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Yaani ni furaha sana kwangu, na huwa kila siku namwombea siku moja wiki yangu kutembea, na naendelea kumwombea atembee. Yaani ni furaha sana, sikuamini kama angesimama. Yaani siwezi kusema chochote, ni kumshukuru tu Mungu. Asanteni sana kanisa.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua ashughulikia watoto wake. Shetani apende asipende, na hivyo tumetumana moto. Haleluya! Waliohusika kufanya hii kazi. Haleluya, haleluya, haleluya! Nimetaja mtu? Sijataja mtu, lakini waliohusika watabebana na mizigo yao katika jina la Yesu. Huyu mama atapona, anaanza kukuta, kuna kitu anaona, kukuta na kukuta kuna kitu. Hata hivi miguu, hata hivi vitete. Sasa utafanya hivi, hebu tupa. Amen. Asante. Tupa na huyu mwingine. Amen. Mungu atamtetea na Mungu ataanza, ameanza kazi. Kazi imeanza na tunajua Bwana ataikamilisha. Amen.
Amen. Haleluya. Naomba mama nimuulize huyu wifi yake. Amen. Kwa hivyo umesikia tofauti katika mwili wako. Amen. Kuna kitu Mungu ameanza ndani yako siku ya leo. Haleluya. Haleluya. Tukaweze kusimama sote, tukaweze kusimama kila mmoja wetu. Huyu mama hata mimi ninaamini atakuja katika nyumba hii akitembea. Haleluya. Ni nani ambaye anaamini kama mimi na mama? Amen. Hata ninaona sura yake imeng'ara. Akiingia hapa alikuwa yuko, lakini naona sasa hivi uso wake umeng'ara. Amen. Haleluya. Kuna Mungu katika nyumba hii. Haleluya. Kuna Mungu katika nyumba hii. Haleluya. Ningependa tupate nyimbo ya kumuinua Mungu mahali hapa, alafu kila mmoja wetu afungue kinywa chake aanze kumshukuru Mungu katika nyumba hii. Tupatieni nyimbo moja ya kumuinua Mungu katika nyumba hii.